Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali, na ni mwendelezo wa taarifa ambayo imesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii usiku wa kuamkia leo baada ya picha mbalimbali kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia wanaharakati kadhaa wakielezea tukio ambalo limetokea. Na katika picha hizo ambazo zimesambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kama nilivyozungumza, wanaharakati wakielezea tukio hilo na kudai ya kwamba watu waliojitambulisha ya kwamba ni TRA wameshambuliwa na wananchi, lakini asubuhi na mapema TRA wakatoa taarifa ya kwamba watu hao walikuwa ni watumishi wa TRA. Ni Tegeta kwa Ndevu jijini Dar es Salaam, ambapo watu waliojitambulisha kuwa ni maafisa wa TRA wakiwa kwenye gari aina ya Toyota Land Cruiser walibloku gari binafsi aina ya BMW X6 yenye namba za usajili T 229 DHZ na kumtaka dereva ashuke, wanamhitaji. Dereva wa BMW akagoma kushuka na kuamua kufunga vioo na milango yote kwa kuwa gari ambalo linadaiwa kuwa ni la TRA lilikuwa limebloku. Ulitokea msongamano mkubwa eneo hilo. Dereva wa BMW akapiga kelele kuwa watu hao wanataka kumteka, ndipo wananchi walipoanza kuishambulia kwa mawe gari hiyo ambayo ilidaiwa kuwa ni gari ya TRA. Lakini watu hao walipoona kuwa mawe yamezidi, wakaamua kunusuru roho zao kwa kukimbia, lakini ikasemekana kuwa wamemgonga mtoto mdogo. Hali hiyo ikazidisha hasira kwa wananchi ambao waliendelea kuishambulia gari hiyo kwa mawe na kujeruhi waliomo ndani hadi polisi walipofika kuwanusuru. Inadaiwa kuwa mpaka muda ambao taarifa zinatoka na kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ilikuwa inadaiwa ya kwamba kuna vifo ambavyo vimetokea katika tukio hilo, japo haijathibitishwa hadi hivi sasa, lakini TRA wakati wakithibitisha ya kwamba watu hao walikuwa ni watumishi wa shirika walikuwa ni watumishi wa TRA, yani Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hawajathibitisha pia kama kuna vifo ambavyo vimetokea, lakini wamedai ya kwamba watumishi wake wamejeruhiwa wakiwa wanatimiza wajibu wao pamoja na wengine wote waliojeruhiwa katika kazi hii. Mamlaka ya Mapato Tanzania wakadai ya kwamba wanawaombea wapone haraka. Hii ni katika taarifa ambayo TRA walikuwa wameitoa. Lakini baada ya tukio hilo, kama nilivyokuambia, jeshi la polisi pia wakatoa taarifa na hatimaye taarifa kubwa ni kwamba dereva wa gari hiyo ya BMW tayari amekwisha kamatwa. Lakini pia asubuhi na mapema siku ya leo tumeshuhudia Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba akisema amesikitishwa na tukio la kushambuliwa kwa watumishi watatu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na gari lao STL 9923 walipokuwa wakitekeleza majukumu yao ya kisheria ya kudhibiti magendo na magari yaliyoingizwa nchini kinyume cha sheria. Na tukio hilo limetokea usiku wa Disemba 5 mwaka 2024 katika eneo la Tegeta kwa Ndevu, Dar es Salaam. Taarifa ambayo ilitolewa na Waziri Mwigulu Nchemba leo Disemba 6 mwaka 2024 imesema watumishi hao walikuwa wakifuatilia gari namba T 229 DHZ BMW X6 ambalo limeingizwa nchini bila kulipa kodi stahiki, na akaandika kwamba natoa pole kwa wote waliojeruhiwa na kuwaombea wapate nafuu haraka. Wizara ya Fedha inalaani vikali tukio hili na kuahidi kwa kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wahusika wa uhalifu huu. Aidha, TRA itaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi na kwa mujibu wa sheria. Tunatoa wito kwa wananchi wote kushirikiana na serikali kuhakikisha kuwa sheria za kodi zinatekelezwa ipasavyo kwa maendeleo ya taifa letu. Tukumbuke kodi zetu ndiyo maendeleo yetu. Hii ilikuwa ni asubuhi na mapema, Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba akielezea na kusikitishwa kwa watumishi hao wa Mamlaka Mapato Tanzania TRA kushambuliwa. Lakini kama nilivyokuambia, jeshi la polisi linamshikilia dereva Aliyepiga kelele akidai anatekwa kwenye tukio hilo ambalo lilisababisha wananchi kuwajeruhi watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Tukio hilo lilitokana na maofisa hao kulizuia gari ambalo alikuwa anaendesha bwana huyo kwa ajili ya ukaguzi wa magari yaliyoingia nchini bila kulipiwa kodi. Kwa mujibu wa TRA, kama nilivyokuambia, gari hilo aina ya BMW X6 lenye namba T239DHZ lilibainika kutokuwa ndani ya mfumo wa TRA na watumishi hao walipojaribu kulizuia kuliibuka mzozo hadi dereva akapiga kelele kuomba msaada akidai anatekwa. Kukamatwa kwa dereva huyo kumethibitishwa na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alipoulizwa na Mwananchi leo Ijumaa Disemba 6 mwaka 2024 kuwa yupo chini ya ulinzi pamoja na gari husika. Alipoulizwa na Mwananchi kuhusu utaratibu uliotumika kumkamata dereva huyo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi wa TRA Richard Kayombo amejibu kwa njia ya maandishi, watumishi wa mamlaka hiyo hawakuwa kwenye ukamataji bali walitaka kulikagua gari lile baada ya kubaini namba zake hazikuwa halali. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea, lakini taarifa kubwa ni kwamba jeshi la polisi wanamshikilia dereva aliyepiga kelele ya kutekwa Tegeta na kupelekea watumishi wa TRA kushambuliwa na wananchi ambao walikuwa karibu na maeneo hayo. Una nafasi ya kushare na sisi, tuambie maoni yako kwa taarifa hii, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.